Mwalimu Yanga.
Ndugu yangu kama kabla tumekuja kuna hamasa hapa. Hamasa hii ambayo tumesema ndo hamasa kubwa kuliko yoyote. Tuna jambo kubwa siku ya Jumapili. Jambo hili ambalo tumesema mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeongea na vibanda umiza vyote vya nchi hii vya Dar es Salaam. Wamesema vibanda umiza siku ya Jumapili watazima vyote. Hakuna mwananchi ambaye ataangalia kuna kibanda umiza. Kwa watu wote hawa wataenda kwa Mkapa. Tumeongea na usafirishaji wa mabasi Dar es Salaam pamoja na magari madogo. Wamesema siku ya Jumapili hakuna usafiri ambao utafanyika, lakini usafiri wote utakuwepo Jangwani, utaenda kwa Mkapa. Sasa ndugu yangu, hili ni jambo kubwa. Hawa ndugu zetu Mona Lisa wameyakanyaga Mona Lisa. Hawa Mona Lisa nimekwambia tuna kisasi nao. Hawa tunataka tukafanye revenge. Hawa tutawafanya kama wenzao. Kili manake tumesema mtu ajifunze, manake unamsogezea tu karibu karibu, si ndio? Kaburi lao tutapeleka karibu. Tutaambia hili ni kaburi la Mazembe amekufa hapa. Hii ni kaburi la Bamako amekufa hapa. Hii kaburi la Simba amekufa hapa. Hii kaburi la Azam. Kwa hao tutawachukua, tutamweka kwenye kaburi yake ambayo ni jirani yake ambayo atakuwa ni Bamako. Na kuhakikishia leo tunashinda goli 1-0. 1-0. Kaka, mimi sinasema.
Kwa sasa hivi mwalimu magoli umeanza kuyapunguza, umeanza kushtuka.
So nimeshtuka. Mimi si mtoto wa kwanza, jana nimekaa, nimeoteshwa, nimesali, nimeoteshwa. Goli 1 kwa bi. Kwa mtu ambaye anabeti aende nao hii. Goli moja nini kwa bila. Lakini nakuhakikishia mzee baba, tutamchinja kama kuku hivi, tutamchinja hivi Kiarabu. Yaani tutamchinja huku, tutahakikisha lazima damu imwagike. Lazima tupate ushindi. Tutahakikisha damu imwagike, lazima tupate, lazima tumwage damu. Haiwezekani timu kubwa barani Afrika unaifunga mbili alafu nakuja kwa Mkapa. Kwa Mkapa hapa sisi ambao tuna shughuli nao, tutawashughulikia kweli kweli. Sasa ndugu zangu, hii hatua yetu umemsikia pale rais wa Yanga anatoa kauli yake kabisa, anasema break ya kwanza ni fainali. Lakini hatuwezi kwenda fainali, ni lazima tuhakikishe hatua ya makundi hii kuingia robo finali. Lazima tuingie. Lazima tuweke rekodi kuingia katika hatua makundi tukiwa tuna pointi nyingi kuliko timu yoyote. Tunaanza na hawa Mona Lisa. Kaka, mimi nakwambia Mona Lisa Jumapili, mwanachama yoyote wa Yanga, mshabiki wote wa Yanga, kama uko mbali, kama unashindwa kuingia, mchukue ndugu yako, mchukue mdogo wako, mshike mkono, hao mlipie kiingilio haje kupata burudani. Tuna hakika siku ya Jumapili taifa linaenda kufurahi. Taifa litaenda kufutwa machozi ambayo miaka yote ya nyuma ambao watu walikuwa wanasikitishwa. Kwa hapo mtu anapewa goli 3, sio anapewa goli ngapi? Tunaenda kuwafuta machozi wa nchi hii. Rais wa Jamhuri ya Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, na kuhakikishia kwa mara ya kwanza siku ya Jumapili anaenda kufurahi. Kwa mara ya kwanza siku ya Jumapili anaenda kufurahia utawala wake ambao anatawala nchi hii. Na kuhakikishia siku ya Jumapili, mtu yote mwanachama wa Yanga, kama mwingine ana changamoto ya tiketi, unasema siku ya Jumapili mimi na changamoto ya tiketi, unashinda kuna taifa, nitafute DM Mwalimu Yanga, nikupe tiketi siku ya Jumapili tukafurahia wote. Taifa linaenda kufurahia siku ya Jumapili.
Umetaja goli moja lakini viongozi wanasema ikitokea mnapata goli moja hawatoshangilia kama mnakinzana au kama unapata wasiwasi kuelekea mchezo ambao unakwenda kucheza.
Hapana, kiongozi hujamuelewa afisa wa FIFA Ally Kamwe amesema hivi, goli moja kwa Mwarabu, si ndio? Tukishinda goli moja maana kwa Mwarabu, si ndio? Mashabiki na viongozi maana yake hatakuwa na furaha hiyo. Ni kweli hatakuwa na furaha hiyo kwa sababu goli moja maana yake itakuwa ina ladha. Sisi tutazoea pale kwa Mkapa mzee baba. Amekuja Mazembe yenye moto wake apigwa goli 3 brother. Amekuja Bamako au Bamako ambao Monastir wamesumbuliwa, wamepewa goli 2. Kwa hao maana yake tunataka tuanzie moja na kazeka. Lakini mimi sinasema mimi si mtoto wa kwanza na mimi sinaona na mimi kama naona maana yake nimekwambia naona kuna goli ngapi mo. Kama likitokea tofauti maana yake inawezekana limeoteshwa vibaya. Lakini kila mwana Yanga, kila mwananchi anatamani Mwarabu. Tumwanze kumwaga damu kuanzia goli 3 na kuendelea. Na mimi nakuhakikishia blaza, kaburi lake tutalichimba mbele ya pembeni ya Bamako. Ataambiwa ile kaburi la Mazembe amekufa goli 3, hii kaburi la Bamako amekufa goli 2, wewe kaburi lako chagua pembeni hapa. Ni lazima tumuonyeshe makaburi. Na hiyo nimesema iwe isiwe, ataki asitaki, Jumapili achomoke. Yaani atake asitake. Kama mwanachama wa Yanga yote una beti. Beti kuanzia goli 1 kwa Jumapili unapata hiyo pesa. Yaani weka ushindi Yanga, hamna sare Jumapili. Blaza. Sio atakuja blaza kwa Mkapa. Mzee, kwa Mkapa. Yaani sisi tunapenda sifa kama Mzalamu na ngoma blaza. Yaani kama Mchaga na Mbege.
Unapenda sifa kama rafiki yako Mzalamu.
Kama Mzalamu na nini na ngoma au Mchaga na Mbege au Monozi na mapenzi. Tunapenda sifa siku. Sisi Yanga tuko kwa Mkapa pale. Sisi kwa Mkapa unatujua unatusikia. Tuna roho mbaya kuliko hata Israeli. Yaani huyu tunahakikisha tunamtoa roho siku ya Jumapili. Yaani atake asitake, Jumapili lazima tumtoe roho. Blaza tunamchinjia huku mzee. Hatumchinjie huku. Unajua ukimchinjia huku blaza, huku maana yake unahalalisha, si ndio? Tunamchinjia huku lazima ni kibutu yani lazima. Yaani atake Asitake Jumapili.
Unajua kwamba hajawahi kufungwa kwenye hii hatua ya makundi? Unalijua hiyo?
Kwani wewe unafahamu kama Mazembe hajawahi kufungwa katika Tanzania? Ni nani aliyemfunga?
Yanga.
Ndio sisi tunasema huyu kwa sababu hajawahi kufungwa tunataka tumshughulikie. Yaani unajua kitu kimoja, CAF anapenda sifa na CAF anataka kuthibitisha timu gani ni bora Tanzania, ni Yanga. Kama ni bora ni lazima tumfunge Mwarabu. Yaani hatuwezi kuwa bora tusipomfunga Mwarabu. Ndio maana tukasema hawa wananchi tunawaambia uwanja kwa Mkapa ni mdogo. Watu wameshaanza kukata tiketi. Wewe kata tiketi siku ya Jumapili usitusumbue. Kiwanja 60,000 pale blaza, tumeenda Chamazi juzi. Watu wamekanyagana wanataka kuvunja mageti. Sasa hatutaki siku ya Jumapili watu wavunje mageti. Kwa kata tiketi yako mapema siku ya Jumapili, twende tukapate burudani. Tunaenda kumwagilia moyo. Ndani ya dakika 15 mzee baba, ifungwe counter, ifungwe bar. Tunamwagilia moyo. Mwarabu ashakufa.
Dakika ngapi?
Dakika 15 blaza, ifungwe bar, ifungwe counter.
Sawa.
Tunamwagilia moyo, Mwarabu ashakufa.
Mwalimu, tumsikie juzi Ahmed akasema kwamba wao robo finali kwao ni kawaida na wanataka hata Mamelodi aje.
Kaka anataka kitu kimoja. Blaza, wewe unafahamu Kaizer Chiefs? Kaizer Chiefs wametoa na Mamelodi goli 3. Wewe unafahamu Orlando? Orlando alipigwa goli 4-2 na Mamelodi. Sawa? Blaza, hakuna mtu ambaye anayependa kukutana sasa hivi barani Afrika na Mamelodi. Blaza, hao national wale ambao sikia basi. Hao ni makombe sako tofauti. Hao national wale hawa, si ndio? Walipigwa goli 5. Sio walipigwa goli 5 wale. Simba walipigwa 5 na national, si ndio? Blaza, ukutana na Mamelodi wamechafukwa vile. Wanakutia hata 10. Sasa tumesema sisi wananchi wazalendo wa nchi hii tunasema tunaombea usiku na mchana wasiende robo finali, kwa sababu kenda robo finali watapigwa 5 5 au 10 10. Nchi ndio inapata hasara, taifa ndio inachafuliwa. Sisi hatuwezi kuwa miongoni mwa watu ambao tutachafuliwa. Ndio maana tukasema waishie katika hatua ya makuu. Blaza, wakipiga goli 5 nasema timu ya Tanzania piga goli 5. Maana yake inaonekana Yanga ipo katika Tanzania. Sisi hatutaki hayo mambo. Ndio maana tunasema ili kuepusha blaza, hawa wamebebwa sana. Kwa mfano yani kama marefa wa CAF angekuwa na staili blaza, ile mechi na Vipers ni 1-1, kama marefa angekuwa wako serious. Hata mechi kumbuka, hata msimu uliopita walibebwa hivyo na Berkane. Hapa alipiga goli moja, jamaa kasazisha, penalti akakataa, uongozi wote wa Berkane wakatoka juu wakaenda mpaka uwanjani, wakapiga faini kabla milioni 213. Walivyoenda robo finali. So walichezea. Kwa lazima sisi tuepushe hii zahama. Tuombee wabaki hapa hapa tu makundi, waende na safari blaza. Blaza, wewe timu unashinda, sikiza blaza, unashinda goli moja, unashinda goli moja. Uende robo finali blaza, watu wanashinda goli 5. Sisi nataka uopuzi. Hawa waishie hapa hapa. Leo umeona blaza, wewe umeona hapa full shangwe, haujaona?
Wewe unatamani kukutana na nani robo?
Mimi blaza, nasema usiku na mchana. Vipers na wahitaji. Yaani
Sasa wao si wako kule.
no, so Vipers nikwambia hivi, River United na wahitaji.
Live.
So River United mfaje?
Na unawahitaji.
Msimu uliopita mwaka jana kwa una corona, alipia kipindi cha corona. Sasa hivi nimetimia brother. Nimetimia na MVP wa 4. Tukutane robo finali. Huyu namalizana naye, yani napiga Vipers au Monastir, nakutana naye nusu finali na Dunda, nakutana finali na Pyramid. Nachukua. Na rais kashasema finali lazima tuchukue kombe mzee baba, si unaelewa? Kombe la kaka. Narudia tena brother. Yanga hii isipochukua finali ya kombe la shirikisho itachukua miaka 10 kutengeneza Yanga kama hii, ndio anakuja kuchukua finali. Blaza, Yanga hii wewe umesikia hapa? Al Hilal Raja wanamtaka nani? Kennedy Musonda, si ndivyo? Wewe usimuona si Mayele, si nini wanataka NS Berkane, sawa? Kwa nini wachezaji hawachukuliwi? Kwa nini hawafuatiliwi? Kwa sababu Yanga amesajili wachezaji ambao ni quality kuliko timu zozote barani Afrika. Ndio maana matimu makubwa makubwa ambao wako level sawa na Yanga wanahitaji hao watu brother. Na sisi tumewaambia sasa, ndugu yangu, tuseme tusiseme?
Sema.
Kwanza kuna na tiketi mpaka sasa hivi nimekusanya tiketi 215 kwa rafiki zangu mbalimbali ambao wako nje na kadhalika. Hao watu lazima tuwape heshima ambao kazi wamefanya kubwa sana. Rafiki yangu Raymond kutoka Marekani kanitumia tiketi zake 50. Rafiki yangu Lesson Kweli kutoka Marekani tiketi zake 50. Blaza yangu Francis kutoka Canada pia tiketi zake 50. Rafiki yangu Mr. Lam, balozi wa Mr. Lam kasema anipa tiketi 100 naenda kuchukua. Rafiki yangu, nazungumza ukweli, rafiki yangu anaitwa Zaidi Blaza yuko Marekani, jana kanitumia tiketi ya 50. Rafiki yangu DJ Kuda kutoka Marekani ameniambia yuko Uingereza, anatoka Uingereza safari sasa hivi anaenda Marekani, kaniambia atatumia tiketi 100. Rafiki yangu Asman kaniambia tiketi 100. Blaza Saidi kutoka Australia kaniambia atoa tiketi 200 mzee baba.
Bwana mwalimu, shukrani.
Asante sana ndugu yangu.